Malaika Cute 55 anafahamika hivyo kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Mke wa zamani wa kaka wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Bwana Ricardo Momo. Tunafahamu baada ya update ya kuachana aliwahi kuchapisha taarifa akionekana kama kuwananga watu wa WCB kwamba watu wanalalamika kwamba mtu ameachana na mtu lakini kwa sababu alikuwa hana fedha ama hana hela, so yeye akafikia maamuzi ya kuweza kumwacha. Mara kadhaa dada amekuwa anahusishwa sana sana na masuala ya kuhusishwa kutoka na wanaume mbalimbali, hasa katika namna ya kuweza kujitafutia riziki. Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kumripoti kwa zaidi ya mara moja kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa Malaika Cute baada ya kumvumilia vya kutosha, mwisho wa siku ameamua kumjibu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya Juma kunukuliwa mara kadhaa akionekana kumtolea mbovu Malaika Cute. Na hata baada ya kuachana na Bwana Ricardo Momo, Juma alikuja na machapisho mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza akasema kwamba ni kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye anamweka mjini, amefikia maamuzi ya kumdanganya na kumlaghai kiasi cha yeye kuweza kukimbilia kwake. Sasa Malaika Cute anaandika kwenye Instagram account yake, anasema binadamu wote ni sawa, tofauti yetu inakuja tu pale kwenye uhalisia wetu. Mimi nina mapungufu mengi tu kama binadamu, maana alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini unatokea unaniandama kila ukiamka, ni mimi, chuki ulionayo wewe ni ya nini? Na ukiulizwa tunagombea nini, unalo la kujibu. Malaika anaendelea kuandika, anasema mimi nitabaki kuwa mimi hata ufanye nini, huwezi kunishusha, na unalotaka pia halitokuwa, kwa maana mpaka hapa ni Mwenyezi Mungu tu. Uchawa unao mwisho. Anasema uchawa una mwisho, na uchawa ufanye kama wengine, unaweza msifia bosi wako bila kuponda wengine. Na kuangalia, nikisema nikuwazie nashindwa, maana hata sikuelewi una jinsia gani, ya kike au ya kiume. Maana kiuhalisia ni mwanaume, lakini maisha yako, ongea yako, kila kitu chako ni dada, si kitu. Then akaweka emoji za kuchekelea. Utahangaika sana na mimi, kashindwa bosi wako, utakuwa wewe mbwa usiokuwa na geti. Niache na sina muda na shobo zako. Unasujudia binadamu wenzio, hata Mungu humwogopi. Una yako kibao, unaweza kuyasema kwa peji yako kila siku na watu, mbona ya shoga yako anayo mengi tu, tena machafu na ya kusikitisha, mbona uyasemi? Au kwa sababu ni bosi wako? Basi mwambie bosi wako aongeze dau, maana unajitahidi sana. Then aka hashtag temporary post kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe wa Malaika Cute anayetajwa kuwa ni miongoni mwa wanawake ambao waliwahi kudate na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kiasi cha kufikia hadi kufunguliwa duka ambalo baadaye likaja likavumbuluka na Juma kuripoti kwamba alifunguliwa kwa sababu alikuwa mapenzini na Diamond Platnumz, wakati huo pia akiwa ameolewa na Ricardo Momo. At the search unakumbuka pia ile scenario ya Esma kumhusisha kwamba Malaika Cute alitoka na Msizwa at the time wakati akiwa kwenye mahusiano ya ndoa na Bwana Msizwa. Sasa Malaika humu ndani ameonekana kumtolea shombo sana Juma Lokole. Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba anamhusisha Juma Lokole kujihusisha na in such kama mapenzi ya jinsia moja. Anasema kashindwa bosi wako utakuwa wewe, mbwa usiokuwa na geti, niache na sina muda wa shobo zako, unasujudia binadamu wenzio, hata Mungu umuogopi. Huu ni ujumbe ambao watu wengi sana wameonekana kuweza kupigia mstari. Na miongoni mwa watu ambao wamezungumzia ujumbe huu ni pamoja na Drew Chawa, B Fundi Majumba, mtaalam official Baba Levo, ambaye amedondoka kwenye comment section kwenye Instagram account ya Malaika Cute na kuweza kuweka emoji ya kuchekelea. Ni kama anamcheka Juma Lokole. Juzi kati hapa Baba Levo aliwahi kuripoti kama anamhusisha Juma Lokole kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So Juma akaja akamjibu kwamba it seems kama Baba Levo yeye ndio alikuwa anamtaka, yani kama anamtaka Jay, kwamba kwenye masuala hayo. Ni ujumbe ambao ulitafsirika hivyo, lakini kwenye tafsiri nyingine kama alikuwa anamshambulia pia Baba Levo kumhusisha kama na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanahusishwa na masuala hayo ya jinsia moja. So huu ni ujumbe ambao ameuandika Malaika, na wanasema tulisoma Cuba ndo tunaelewa Malaika akazungumzia geti lipi ambalo linaweza likawa limezungumziwa hapa.
So miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa sana sana siku za hivi karibuni ni askari yule wa Zanzibar ambaye alihusishwa kuweza kuonekana kwenye mkanda wa video ambao aliuvujisha au ulivujishwa kwenye mtandao akionekana kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So yale mambo yamekuwa mengi sana, na sasa hivi makatazo yamekuwa mengi kinoma. Mambo ambayo yanahusisha watu wa jinsia moja yamekuwa yanazungumzwa katika muktadha wa kitofauti zaidi, na ndio maana Malaika ameamua kudondoka kwenye Instagram account yake na kuweza kumpa kichambo kikubwa zaidi Bwana Juma Lokole katika eneo ambalo linaonekana kuzungumzwa zaidi. Kuna watu ambao wanajaribu kudondosha comment na kusema kwamba inawezekana Malaika anaumia kwamba Juma ni chawa Diamond Platnumz, na yeye Malaika aliwahi kuhusishwa pia kuwa kwenye dating na Diamond Platnumz. So ni kwamba bosi wake ni nani? Bosi wake si ni Diamond, ambaye anaonekana kuwa naye karibu ni nani? Yes, sasa kwa nini Malaika aonekane kumind Juma kuwa karibu na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz? Ni kwamba yeye inawezekana anamhitaji kwenye mahusiano na mambo mengine, ama hii inakuwaje? So kuna watu wengine wanasema da, Malaika bora angekaa kimya tu wakayaachia huko mtaani, maana kwenye page yake yeye wala hakuongelei kabisa. Na ninachoona shida sio Lokole, ana chuki na yule bosi wake wa kike. Tunajua ugomvi wenu ulianzia pale Diamond alipokufungulia duka kama shemeji yake, kumbe sio shem tu. Na wewe pia yes, anasema ndo hivyo yani, kama wengine wote huko mjini, manake ni mtu ambaye anaonekana kuwa ni zaidi ya eneo moja. Yes, just amepigia mstari kumuita kama malaya wa zaidi ya eneo moja. Ukitizama hii caption inazungumza namna nyingi zaidi. Inawezekana ukawa umeielewa katika namna ambavyo zaidi ya namna ambavyo mimi nimeielewa, lakini kwa uainisho ambao tumejaribu kushare ni hivyo. So share na mimi kwenye comment, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.